Maneno yaishe, make maneno mengi. Sasa mimi naona wao wanavyozungumza kwamba sisi, mbona mimi sizungumzie habari ya timu yao siku kwa vibaya. Mimi nikizungumza kwa mitandao na wasifia kwamba Yanga wazuri, wachezaji wao wazuri, timu yao ni nzuri. Lakini wao kila kiona mitandao na chama wao wanavyozungumza na wapenzi na msemaji wao kwamba Simba wameingia kibahati, Simba hawana timu, Simba hawana kocha. Kama sisi hatuna timu tukiwafunga katika ligi, mwana ambao tumewafunga kwenye ligi, kocha huyo huyo tumko zetu Tanga kwenye ngao ya hisani, kocha huyo kawafunga. Sasa leo kwa nini wao kila saa wao watuambie si timu yetu mbovu? Kila mtu angalie timu yake.
Lakini MZEE MUCHACHO, kinaonekana kinachocheza uwanjani hata kwenye mchezo ulio toka kumalizika wa klabu bingwa barani Afrika, wana Simba, mashabiki wa Simba walikuwa kwenye pressure kubwa sana baada ya kuona timu haichezi vile ambavyo wengi mnatamani. Simba ile katika hatua hizi wengi wameona ikiwa inacheza kandanda safi, hasa hasa wakiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ya safari hii kumekuwa na mashaka mengi sana kwa mashabiki katika wanavyoiona timu yao inavyocheza. Simba hii inataka isifiwe, MZEE MUCHACHO, na wakati performance inaonekana uwanjani.
Kwa nini sisifiwe? Mimi naona Simba hii.
Kwa hiyo Muchacho Babalao isifiwe kwa mchezo ambao sio mzuri uwanjani ambao unaonekana.
Mimi ninavyoona mimi mchezo, umeona jinsi wachezaji wangu wanavyocheza, umeona bwana, wanacheza vizuri. Na kocha sio mbaya, kocha mzuri, lakini kuna siku unaweza kuamka vizuri, siku kuamka vibaya. Umeona bwana? Sasa leo wao wanachotaka ni nini? Umeona? Si haja yetu si pointi 3 na ushindi. Umeona? Kweli pressure tunakuwa nayo. Mimi siku ya sikuweza kwenda mpirani. Umeona? Pressure nilikuwa nayo. Umeona bwana? Na nasema kama alivyosema Mo kwamba Simba tamuua, na mimi nasema Simba taniua, lakini mapenzi yalikuwa pale pale. Umeona? Ndio lazima kubali ushindi katika mambo ya mchezo wa mpira, kubali vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kutoa. Umeona? Lakini kwa kweli wanatupa pressure. Lakini sasa mimi nasema upande mmoja wachezaji nao vile vile, umeona bwana, wafanye bidii. Unafikiri mitandao yote wanasikia? Umeona, wafanye bidii na wao. Umeona bwana, wacheze mchezo, umeona bwana, na waache michezo mingine ya rafurafu. Umeona bwana, zile michezo kutuletea tena matatizo ya kupata wachezaji kadi. Zambia wamepata kadi, hapa wamepata kadi. Sasa sijui kadi zile zinafutika ama hazifutiki. Umeona, lakini tusikae tukaanza kuleta kuwapa wachezaji pressure na kuwasemea ovyo wachezaji, viongozi na kocha. Umeona, huu mpira bwana ukija kubadilika wote watakuwa wanafurahi pale. Umeona, lakini mimi mpaka dakika sasa hivi ninaposema, ninapozungumza mimi na bado nina moyo na timu yangu na tutafika mbali kwenye kombe la Afrika.
Unadhani Mchacho, ukiangalia Simba yako na kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki wa Simba wenyewe, lakini pia na mashabiki wa Young Africans na wachambuzi wa soka na watu wanaotazama soka, asilimia kubwa ya hao wanaizungumzia Simba kufuzu kibahati kwenye group stage klabu bingwa barani Afrika msimu huu hatua ya makundi, lakini pia performance inazungumzwa sio nzuri, sio kwenye michuano ya kimataifa tu, hata kwenye mechi za ligi na mchezo wa ngao ya hisani ambao ulikutana na mtani wako. Imekuwa wimbo tokea mwanzo wa msimu, Simba haina mchezo mzuri uwanjani. Kwa jicho lako MZEE MUCHACHO, ukiangalia Simba, unadhani unaliona hilo na unadhani shida iko wapi hasa ambayo inahitajika irekebishwe katika timu yako?
Mimi nasema kwanza mechi za ligi zinakuwa na ushindani wake na kukamiana. Umeona bwana, ndio maana unaona hata wachezaji wengine, wachezaji wetu wa nje saa nyingine wanacheza mpira kwa kujihami. Umeona bwana, alafu utaona kwamba mara kwa mara wachezaji wetu wa Simba, umeona, wanaumizwa. Umeona bwana. Sasa hiki kwanza chama cha mpira cha Fati na bodi la usimamizi wa ligi, umeona, waangalie kwamba marefari waangalie sana jambo hili. Umeona, kwa sababu wale wachezaji wanatoka nje, ndio kazi yao, miguu yao ndio maisha yao. Sasa leo wachezaji wa nje wanatakiwa lazima walindwe. Umeona bwana. Lakini leo unakuwa wachezaji Wanaumiza wachezaji wetu. Mwaka jana wachezaji wangapi wamemaliza ligi bila kucheza, na mwaka huu inaonyesha kuna baadhi ya wachezaji wengine watamaliza.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuumizwa kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ndio kunasababisha kukosekana kwa wachezaji wa Simba kuto kucheza vizuri kwa sababu wanaogopa kuumizwa. Mchezo haonekani vizuri kwa sababu wanaogopa kuumizwa.
Sawa kabisa, mimi nasema upande mmoja wanakuwa wanaogopa wachezaji, umeona, kwa sababu wale leo unapocheza mchezo umeona wale nao binadamu vile vile bwana, itakuwa kila saa wao na umizwa umizwa na umizwa umizwa, umeona bwana. Hii jambo hili kwanza nataka sio kwa Simba na Yanga, timu zote zinaishiriki ligi, umeona bwana, lazima wakae wacheze mchezo wa fair player, sio mchezo wa kuumizana, kwa sababu kila mtu ndio ajira yake. Ikiwa sasa mtaumizana namna ile, umeona bwana, inakuwa haina maana, haina faida. Umeona, hiyo swala hilo kwanza lazima na TFF nayo waliangalie, na marefali vile vile waangalie masuala hayo vile vile.
Uwanja wa Azam ulilalamikiwa kwa Simba sio rafiki. Wengi wanakwambia kwamba hawakufanyiwa haki katika siku ya mchezo. Azam wenyewe wenye uwanja wao walifanya mazoezi asubuhi saa 5. Hivi unadhani kunaweza kuwa na tatizo Simba kwenda kutumia uwanja wa Azam, uwanja ambao sio ule ambao umeuzoea kama kwa Mkapa, inaweza kuwa tatizo?
Hakuna tatizo lolote bwana, uwanja ni uwanja tu. Umeona, kweli tunalalamika sangie viwanja vya mikoani vinasababisha kwamba wachezaji wasicheze vizuri, lakini mchezaji akiwa mzuri bwana hachagui uwanja, wala kusema kwamba tatizo la uwanja wa Azam. Mwana bwana, wale wa Azam wafanya mazoezi asubuhi, mechi ilikuwa jioni saa 10. Sasa kulikuwa na matatizo gani? Kwani wao Simba walikuwa wanahitaji ile asubuhi kufanya mazoezi pale? Umeona, ilikuwa haina haja. Umeona, mimi sioni tatizo. Niliona kwamba watu wote wanachama wa Simba wengi walilalamika. Sasa hivi tunakwenda mikoani, tunakwenda Mbeya. Vile vile tulalamika na viwanja vya huko Mbeya. Unaona mikoani. Mchezaji akiwa mzuri bwana hachagui kiwanja. Umeona bwana, anacheza katika kwamba yeye anacheza ule mpira kwamba kutokana na ule mguu wake, hata uwanja uwe na matope. Umeona, inabidi akubali ya matokeo ya uwanja.
Lawama ametupiwa sana Robertinho. Lawama zimetupwa kwa uongozi. Lawama pia akapewa Ayubu golikipa. Hizi lawama kwa kocha, kwa uongozi, unadhani wana Simba wanataka nini hasa?
Wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba kulalamika ndio kawaida yao, kama wanachama wa Yanga vile vile, wao wanataka matokeo yote kila siku, matokeo ya mazuri, hawataki kufungwa. Hii swala hilo walisahau kabisa. Umeona hata kwa Ulaya juzi Man City kafungwa. Umeona bwana, hii swala hili lazima walikubali. Umeona bwana, timu za nje nazo zinapocheza katika ligi kombe la UEFA zinafungwa vile vile. Na usifikirie kwamba Simba watashinda mechi zote, umeona, katika makundi, au Yanga watashinda mechi zote. Umeona, lazima wanachama wakubali matokeo. Umeona bwana, huu mpira bwana, umeona, mpira lazima ukubali vitu vitatu: kufungwa, kushinda, kudraw.
Robertinho vipi ukimwangalia?
Robertinho mimi mpaka sasa hivi, hebu niambie ni mechi gani aliyofungwa? Umeona bwana, mechi aliyofungwa labda ni draw.
Wapo wanakuambia kikosi anakosea kukipanga.
Hiyo sasa tajiweka sawa sawa, kwani malalamiko hayo naye.
Lakini ukiangalia kikosi kinapopangwa, ukiangalia jinsi wanavyocheza cheza, ile unajua Simba wana kitu kile wanakuambia huu ndio mfumo wao. Yaani kocha akija lakini anaambia bwana falsafa ya Simba ni hii. Ama kocha anakuja anapewa bwana falsafa ya Yanga ni hii. Robertinho unaona anaifuata falsafa ya Simba.
Kocha ni kama ni binadamu yeye. Kweli saa ingine tukubali kuna mapungufu yake, kuna makosa yake, saa ingine kubadilisha timu. Umeona bwana, huwa naye saa ingine kama anachanganyikiwa. Umeona, lazima tuseme kweli kama anachanganyikiwa saa ingine. Umeona, lakini sasa hivi ashaona watu wengi wamemsakama. Umeona, atajiweka sawa sawa na yeye, tumpe muda. Hii habari ya kusema kila mara tunavunja mikataba na makocha, wanachama wanajua kuzungumza tu. Unapovunja mkataba na kocha, unajua inatakiwa sheria umlipe hela zake zote. Umeona, maana wewe ndio umevunja mkataba, sio yeye. Ni kama Azam.
Umeona, Azam washasema hawavunji mkataba na yule kocha. Hasa kila siku sisi tutakuwa tunabadilisha makocha, vilabu vinapata hasara kuvunja mkataba na makocha.
Kwa hiyo wamvumilie.
Haya, wamvumilie tu. Tutaangalia mpaka tunapokwenda kwenye makundi huko, tuangalie na kwenye ligi. Umeona, tutapofanya vibaya katikati, umeona, begi atalikuta airport. Umeona bwana, lakini kwa sasa hivi tuwe wastahimilivu, nasema wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, sio kwenye mamedium kila saa hawa wanaona sifa hao kuzungumza maneno kama hayo. Mbona mimi sizungumzi vibaya? Umeona bwana? Kwani hata kama naliona lile jambo, umeona, siwezi kuzungumza vibaya. Umeona bwana? Lazima nikae niwe na busara kwanza, nifikirie kwamba hili jambo nitapozungumza, umeona, litachukiza wanachama, litachukiza viongozi, litachukiza wapenzi. Lazima nikae nitafakari kwanza. Siwezi kulopoka tu moja kwa moja kwamba bwana hivi na hivi na hivi, siwezi kabisa.